Akasema siku ya Idi kama hii ni siku ya kuchinja, watu waende wakachinje minyama na wanunue minyama yao waweze kuchinja na kuweka nafsi zao, kusafisha nafsi zao na nafsi za ahli wao, maana wake zetu na watoto wetu. Watukufu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fadhahu ayuha nnas, chinjeni enye watukufu wa Islamu, an anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, wa an ahlikum, na kwa ajili ya watoto wenu, mutakaribina bidhalika ila rabbikum. Suala la kuchinja ni suala ambalo la kujikurubisha kwa Mola wako subhanahu jalla fi ula. Kwani nani hataki kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Ukitaka uwe karibu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi jikurubishe kwa kuchinja. Ndio maana ukiona wenzetu wa huko sehemu za mbali wakileta mpaka huku, wanawafuata nyinyi, si hamtaki kheri kama hizo, basi wao wanaendelea kutuma, yani wanaendelea kutupa kilema ambacho hatutazinduka leo wala kesho, na hatutaweza kuzikataa kwa sababu ni sadaka. Lakini yalitakiwa na sisi tuzinduke, wenye nafasi zao tuzinduke, hali ya kuwa nafasi kama hiyo tuweze kutekeleza, kwani jambo kama hilo linakuwa mutakaribina bidhalik, jambo hilo ni jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu jalla fi ula. Enyi watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kun min abnai al-akhirah, kuweni katika watoto wa akhira, wala takun min abnai dunya, na wala tusiwe ni watoto wa dunia. Hakika watoto wa dunia huikupia dunia, hawana habari na akhira, lakini watoto wa akhira wanakuwa na habari ya akhira yao, washughulika kwa ajili ya akhira yao, na hao wengine watoka masafa ya mbali wanaitafuta akhira na kuishughulikia akhira. Hakika wao si watoto wa dunia. Lakini ndo yule mwanawachuoni mkubwa akasema, fa innal walad yatba'u al-ummu, hakika siku zote mtoto hufuata mama yake. Fa innal walad, hakika ya mtoto yatba'u al-ummu, hufuata mama. Siku zote mtoto huwa anamfuata mama yake. Lakini sisi Waislamu mama yetu ni nani? Mama zetu ndo hao waliotuzaa. Wanawachuoni wakafasiri maneno haya, akasema fa innal walad yatba'u al-ummu, hakika mtoto hufuata mama yake. Maana yake mama yetu ni akhira, sisi ni watoto wa akhira. Maana yake ikiwa mtoto humfuata mama yake, basi mama yetu ni akhira. Na kama mtu yumo anamkataa mama yake, sijui yeye atakuwa kwake ni wapi au wahusika wake ni akina nani. Kwa hivyo kule kukataa kuchinja na nafasi, basi umemkataa mama yako au umemkataa au umekataa akhira yako. Una nafasi ya kuchinja, haukuchinja kwa sababu tu unasema kwamba najitia gharama. Gharama hizo unazosema kwamba unajitia gharama, amekupa Allah subhanahu wa ta'ala. Jua vyovyote vile ni vya Allah subhanahu jalla fi ula. Kwa hiyo kuchinja si kujitia gharama, bali nafasi unayoitekeleze. Fa innal walad yatba'u al-umm, utakuwa wewe ni katika watoto wa akhira. Ad-dunya jifatun, dunia ni mzoga. Wal asadu la yaqau ala al-jayf, na simba siku zote hali mzoga. Wanaochuoni wakamithilisha maneno haya ya simba, wakasema siku zote simba huwa anajitafutia yeye mwenyewe kwa mikono yake, hawezi kula kitu kilichokufa. Aha, sasa kama ni hivyo, hii akhera watarajia nani akutafutie? Ikiwa wewe waishe duniani, watarajia ukaingia peponi bila kuihangaikia hii akhera, utaingia lini na utaingiaje na kwa nafasi hiyo bila kuihangaikia akhera? Kwa hivyo simba siku zote hufuata mnyama, hufukuza yeye mwenyewe na ukamata na akaanza kula, kwa sababu amefanya juhudi za kumtafuta mnyama na kisha akampata na kisha akaendelea na habari zingine. Kwa hivyo ad-dunya jifatun, tumo katika sehemu ambayo imemithilishwa ni mzoga, dunia ni mzoga. Wal asadu la yaqau ala aljayf, siku zote simba hali mzoga. Maana yake ya kuwa watu wale ambao wa akhera hawataki kujimithilisha na watu wa dunia. Watu wa dunia wao kazi yao ni kulimbikiza.
Kwa ajili ya dunia, akhera hana habari nayo. Ikhwatul iman, enye watukufu wa Islamu, tuendelee na kuihangaikia akhera yetu. Hakika akhera ndo mama yetu, hakika akhera hutubeba sisi. Lakini wanawachuoni wakaenda mbali, wakasema hata ardhi ni mama yetu. Angalia, tukifa twazikwa ardhini, ardhi hutulea, lakini twatafuta maisha wapi? Tunatafuta maisha ardhini, lakini vyakula vyote tunavyokula tunapatia ardhini, maji yote tunayotumia tunapatia ardhini. Kwa hivyo wakasema hata ardhi, ardhi ni nini? Ni mama, kwa sababu mama siku zote ni mlezi. Kwa hiyo hata ardhi ni mlezi. Tukifa inatusitiri, tukiwa hai bado inaendelea kutulea, kutupa vyakula na kutupa maji, inaendelea kutulea ardhi. Ukiikataa ardhi utaenda wapi? Utaenda ulimwengu upi? Kwa hivyo ukiikataa akhera, wataka waenda wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe ni katika watu wa akhera na tuwe ni watoto wa akhera. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa.